Ya shairi hilo 147, mwanamke. Mwanamke.
Jogoo anapowika ana jambo atangaza, atangaza kuamka, limeshafika giza, giza limeshaondoka, uache kujilaza, mwanamke amka. Jogoo anapowika mwanamke amjuza, amjuza kuamka, amulikwe na mwangaza, mwangaza umeshafika, aache kujilegeza, mwanamke amka. Jogoo anapowika mwanamke ahimiza, ahimiza kutimka mbio ili kujikuza, kujikuza si dhihaka, elimu itukuze, mwanamke amka. Jogoo anapowika mwanamke amkuza, amkuza kuzika tamaduni za kubiza, kuzibiza kwa haraka mila zinapopinduka, mwanamke amka. Jogoo anapowika mwanamke atukuza, atukuza amefika kupokea yale tuzo, tuza ya kuepuka mwamko kutangaza, mwanamke amka. Jogoo anapowika mwanamke akataza, akataza kutoka, minyanyaso ya kuliza, kuliza na kulika, haki ya kumaliza, mwanamke amka. Jogoo anapowika mwanamke amuongoza, amuongoza amefika muda wa kuongoza, kuongoza kwa hakika, umma pasi kujitesa, mwanamke amka. Tamati jogoo wika, mwanamke azoeza, azoeza kurauka, kwa bidii kujikaza, kujikaza na kutoka jikoni kulunguza, mwanamke amka.
Vizuri sana. Ulifanya pia zoezi? Ni kichwa gani kingine cha shairi ambacho ungetumia mbali na kile ulichopewa? Nyosha mkono. Ulitumia kipi? Na unajua aha. Aha, jogoo anapowika. Aha. Naam. Umuhimu wa jogoo kuwika. Aha. Bidii za mwanamke vizuri. Sasa wakati unaambiwa uandike kichwa kingine, jambo la kwanza hakikisha kuwa kichwa chako kina herufi kubwa. Umepigia mswari na kisizidi maneno ngapi? Wakati wote kichwa kinapaswa kuwa kisizidi maneno ngapi? Sita, maneno sita, si ndio? Jambo la kwanza, kama umepewa ushairi ambao una kibwagizo kinarudiwa rudiwa, hicho kibwagizo ndicho mada kwanza, jambo la kwanza. Kwa hivyo inapaswa kuwa nini? Si unaona? Na ulikuwa umeambiwa mwanamke, sasa unaweza kusema mwanamke nini? Amka, si ndio? Aya, wengine wamesema jogoo anapowika fanya hivi, si ni sawa? Kwa sababu si akifanya chochote nini, kuna yale mambo anaambiwa atekeleze, si ndio? Ndio maana nimekubali. Haya, swali la pili. Ni ujumbe upi anautoa jogoo kila anapowika? Wewe umeona ujumbe upi? Anasema aha, naam.
Jogoo anapowika huwaarifu watu kuwa kumekucha na wanapaswa kuamka.
Vizuri. Hata tunaambiwa kuwa anamwamsha mwanamke aliyefanya nini? Aliyelala, si ndio? Pili, anafanya nini jogoo akisema kwenye kulingana na ushairi? Angalia sehemu hiyo. Anamwambia mwanamke mwangaza umefika, kuwa mwangaza umefika. Tusomee hapo, anasema hivyo.
Jogoo anapowika, mwanamke amjuza, amjuza kuamka, amulikwe na mwangaza. Mwangaza umeshafika, aache kujilegeza, mwanamke amka.
Si umeona amemwambia hapo afanye nini? Mwangaza umefika, si ndio? Ya kwanza alikuwa anamwamsha aliyelala. Haya, tatu, anamuhimiza mwanamke atimue mbio kuliko na elimu. Tusomee hapo. Mbona unasoma peke yako? Ni ubeti wa ngapi?
Watatu.
Jogoo anapowika, mwanamke ahimiza, ahimiza kutimuka mbio ili kujikuza, kujikuza si dhihaka, elimu kuitukuza, mwanamke amka.
Haya, vizuri. Haya, ubeti unaofuata anaambia baada ya anapowika anaambia mwanamke azike tamaduni mbaya. Uko hapo? Haya, soma hapo.
Jogoo anapowika, mwanamke amkuza, amkuza kuzizika tamaduni za
Jogoo anapowika amkuza kuzizika tamaduni za kuviza, si ndio? Tufike hapo. Pia anamtukuza mwanamke kwa kuerevuka, si ndio? Haya, tusome ubeti huo ambao unafuata.
Jogoo anapowika, mwanamke atukuza, atukuza amefika, kupokea yake tuzo, tuzo ya kurefuka, mwamko kutangaza, mwanamke amka.
Haya, ubeti unaofuata anamwambia nini?
Jogoo anapowika, mwanamke akataza, akataza kutoka, minyanyaso ya kuliza.
Mpaka hapo anamwambia kuwa asikubali kufanya nini? Kunyanyaswa, si ndio? Aha. Ubeti unaofuata tusome jogoo anapowika.
Jogoo anapowika, mwanamke amuongoza, amuongoza amefika, muda wa kuongoza. Kuongoza kwa hakika, umma pasi kucheza.
Kwa hivyo anamuongoza aanze kuongoza nini? Umma, si ndio? Yaani kuongoza jamii. Ubeti unaofuata.
Tamati jogoo wika, mwanamke azoweza, azoweza kurauka, kwa bidii kujikaza, kujikaza na kutoka, jikoni kunamuuliza.
Kwa hivyo anamwambia amke atie bidii aende kazini, si ndio? Ama aende nje kazini. Vizuri. Swali la tatu. Kwa hivyo unaenda kila ubeti, unaona vile unaangalia? Unaangalia tu hivyo. Eleza maana ya neno amka kwa mujibu wa maudhui ya shairi. Ukilinganisha unaambiwa hapa kuamka ni unaambiwa uzinduke au uerevuke au utoke katika ujinga. Ndio hapo ndio maana ya kuamka. Andika vina vya shairi hili. Ukiambiwa hivi unaangalia vina vinafanana. Vina vya katikati ni nini? Ni ka, si ndio? Si ni la silabi ya mwisho hapo kabla ya koma katikati, si ni ka? Na ya mwisho za. Kwa hivyo unaandika ka, ka ni 4. Si unaona hivyo? Alafu za ni ngapi? 3. Si ni 3? Mwisho ni ngapi ya mwisho?
Mwanamke amka.
Ka, ka, ka. Mwanamke amka. Siko katikati, si angalia kibwagizo si ni kifupi. Kwa hivyo ni 4. Hiyo kibwagizo ni kifupi, inapaswa kuwa hapa ndio mwisho iwe za. Eleza ufundi uliotumiwa na mshairi kutunga shairi lake ukizingatia matumizi ya maneno na msamiati. Tumeambiwa matumizi ya maneno, amesema jogoo anapowika, na pia neno lingine la mwisho ambalo anazungumza amefupisha. Ukiulizwa ufundi ambao anatumia katika matumizi, jambo la kwanza unasema kuwa anarudia rudia. Si nasoma anatumia jogoo anapowika, kuna kurudia rudia. Hata pia ukiangalia mshororo wa mwisho, si amerudia rudia? Kuna kibwagizo na una kinakili. Haya, pia tunaona kuwa kibwagizo si kimefupishwa. Kimefupishwa pia unasema hivyo. Na pia kuna maneno ambayo amefupisha. Umeona maneno yamefupishwa? Anasema atangaza badala ya anatangaza. Anasema amjuza badala ya kusema anamjuza. Anasema ahimiza badala ya anamhimiza. Unaona? Tunaambiwa pale ya pili mpangilio wa mishororo. Kila ubeti unasema una mishororo mingapi? Kila ubeti una mishororo mingapi? Minne, si ndio? Na mshororo wa mwisho si ni mfupi? Kwa hivyo unasema ushairi una mishororo mingapi? Mitatu, minne, si ni minne? Minne katika kila nini? Kila ubeti. Alafu useme kibwagizo si kimefupishwa. Mshororo wa mwisho umefupishwa, si ndio? Ni kibwagizo umerudiwa rudiwa ama ni nini? Umerudiwa rudiwa, si ni kibwagizo?
Kwa hivyo kibwagizo na unakinakili hapo. Kisha unaambiwa kituo. Kituo ni kifupi, hapaswi kusema kituo pale kwa sababu si umerudiwa rudiwa. Mshororo wa mwisho ukirudiwa rudiwa ndio kibwagizo mkarara au kiitikio. Lakini mshororo wa mwisho ambao hujarudiwa rudiwa unaitwa nini? Kituo. Na huu umerudiwa rudiwa. Si ni hapo kuna makosa? Kwa hivyo ndio maana inapaswa kuwa pale kibwagizo. Ndio useme kibwagizo ni kifupi, useme unakili kile kibwagizo pale kwa sababu kinaweza kuitwa mkarara, kibwagizo, kipokeo. Na kama mshororo wa mwisho ambao umerudiwa rudiwa umefupishwa unaitwa nini? Shairi hili linapaswa kuwa msuko. Aina ya shairi linapaswa kuitwa msuko. Kwa hivyo tunasema kuwa kufupishwa kwa mshororo wa mwisho kunalifanya shairi liwe msuko kwa sababu limefupishwa mshororo wa mwisho. Umeelewa? Haya, tufike pale leo. Kuna kazi nyingine ulifanya ambayo labda sikuishughulikia?